TV Updates.
Hili ni eneo la engine, kwa anasema engine room, ambalo engine zake ni hizi. Mhandisi Steven Sahani huyu hapo. Mitambo ndio hiyo ambayo imekuwa ikifungwa hapa, iko wazi sasa. Haya yote ni maandalizi tu ya kuona kwamba ni asilimia kubwa ya kazi hii imepiga hatua, na mmeona kule wanasema kuna baadhi ya paneli ambazo zinawaka ambazo zinaashiria kwamba kuna mitambo ambayo wamekwisha anza kuijaribia au kuifanyia majaribio taratibu. Lakini
Na tayari zimeshaunganishwa na pia tumeshaziangalia, yani kucheki kwamba iko sawa. Kwa hiyo kama unavyoona kuna baadhi tumeziwasha, kuna nyingine zimewashwa sasa hivi kama unaona hapo. Yaani kuwasha hapo inamaanisha kwamba kule inaweza ukawasha kule mtambo ukaendelea kuwaka. Kwa hiyo kuna baadhi ya mitambo ambayo tayari tushaanza kuicheki. Tushaanza kuiwasha moja moja na kuicheki kwamba inafanya kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna baadhi ya hizi paneli hapa zimeshaanza kuwaka, na kumaanisha kwamba kule mtambo unaweza ukafanya kazi vizuri, na tumeshaangalia. Kwa hiyo japokuwa ni bado tu hatujakabidhi mtambo moja moja, lakini tushaanza kuangalia sisi ndani kwa ndani, tutaanza kukabidhi mtambo moja moja muda sio mrefu. Na utaona pia kwenye upande wa hizi paneli ambazo zinaonyesha, ambazo hizi paneli ndio zinachukua power kutoka kwenye generator na kusambaza kwenye mitambo mingine.
Hebu tuelekee kwa kapteni kule sehemu ambayo hasa inahusika na kuendesha meli hii MV Mwanza. Hapa kazi tu. Naye mhandisi Sahani hapa. Tunaingia sasa hapa. Wow.
Kama unavyoona, tayari vifaa kwa ajili ya kuongezea meli tumeshaviweka kwenye sehemu yake kama unavyoona hapa.
Yes.
Vifaa.
Aha. Ni chumba kikubwa kweli kweli. Ni chumba ambacho kinamtosheleza kabisa nahodha. Kwa lugha ya Kiswahili tuna captain anaitwa nahodha. Ukitazama hiki ni chumba kikubwa kabisa ambacho tayari mitambo baadhi imekwisha anza kufu au
Na hapo unapoona hii hapa sio sehemu yake kabisa.
Ndio.
Hii ni sehemu yake ni pale mbele kidogo. Na ukiangalia hapa mbele kidogo unafanyiwa kazi.
Ndio.
Hii ndio sehemu ya siti.
Okay.
Ambayo sehemu ya siti yake ndio inafanyiwa kazi. Kuhakikisha kwamba inawekwa vizuri, inachomelewa kwenye sehemu yake.
Aha.
Meli TV Updates.
Nyuma yako kule naona kuna kama vyumba viwili hivi.
Huku nyuma kama nilivyosema mara kwanza, kila deki ina vyoo vyake, ina restaurant yake. Kwa hiyo hivyo unavyoviona hapo upande wa nyuma ni vile vyoo vya tunaita ni public toilet, yani ni ya kila mtu, kila abiria. Inaposema public toilet inamaanisha kwamba kwenye hii meli kuna vyoo maalum kwa ajili ya Kila chumba kama kuna watu wamechukua kwenye first class au second class, kwa mtu wa second class au first class anakuwa na choo chake kwenye chumba chake. Lakini hivi vyoo ni kwa ajili ya public, kwa abiria ambao ni wa economy wamekaa kwenye hizi sita ambao ziko mahali hapa.
watakaokuwa wamekaa eneo hili,
Kwa hiyo kuna upande huko kama unavyoona kuna vyoo vya wanaume na kuna vyoo vya wanawake. Kama unavyoona kuna milango miwili, kuna vyoo vya wanaume upande wa huku na vyoo vya wanawake.
Aha. Kazi nzuri.
Ya, na sasa hivi kwa wakati huu tumeshapokea masinki. Imebaki tu kuyapachika kwenye sehemu yake, na hizi na ile kuta sasa zimewekwa kwa ajili ya kushikisha ile roofing ya upande wa juu. Kuna upande wa juu tuna special roofing kwa ajili ya kupachika zile siti, kufunga zile siti, na pia upande wa kule, upande wa huku pia hivyo hivyo kuna alama za kupachika au kufunga zile siti ambao tayari zimeshaandaliwa. Kwa hiyo tunasubiri ikifika hatua fulani tumemaliza. Na unapoona haya ndio material yako mengi sana, kwa sababu ni meli kubwa na ni meli ambayo ipo kwenye standard za kimataifa kwa kuzingatia sheria za SOLAS na sheria za Maritime Organization. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni muhimu kwa kila hatua tunazingatia kwamba tumekizi viwango vya IMO. Kwa hiyo kwa sababu sasa utaona kila sehemu tunafanya kwa kufuata hivyo viwango. Ndio maana unaona kuna material mengi sana hapa kwa ajili ya